Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono wale wote ambao wana furaha kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwenye ndoa takatifu, kwenye ibada ya ndoa takatifu mchana wa leo. Nitakwenda kusoma maandiko matakatifu kama ambavyo yameandikwa katika kitabu cha Mithali sura ile ya 18 na kile kifungu cha 22. Maneno ya Mungu yanasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. For English speakers, I'm reading from the book of Proverbs, chapter 18, verse 22. It reads, Whosoever findeth a wife findeth a good thing and obtained favor of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwenye ibada na nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya kuendelea na ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kualika wote tusimame tukiongozwa na waimbishaji kutoka Mzizima, tuimbe wimbo namba 184, Panapo Pendo. Tusimame wote.
Vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, pana amani pale na furaha nyumbani siku Salama panapo pendo.
Tuinamishe nyuso zetu tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, masaa haya mchana wewe Mungu ulijua itatokea hivi, ukaruhusu tuje mbele zako kwa ajili ya ibada ya ndoa, kama kutimiza torati yote kwa wanadamu, ya kwamba mtu mume na mtu mke wataungana kuwa kitu kimoja, na leo tendo hili likapate kuwa la thamani kwako, ewe Mfalme wa mbinguni. Unasema walipo watu wawili watatu takuwepo, lakini kwanza twaomba msamaha wa dhambi na makosa yote ambayo huenda kati yetu tumetenda, ili Bwana kuwepo kwako kapate kuwa kwao. Neema yako ijuaye kufunika na kuhuisha, ihuishe kuanzia mdogo hadi mkubwa katika ukumbi huu. Basi ibada hii ikapate kuwa njema kwako, ukatamalaki, na hatimaye hata wale watakaoongoza ndoa hii wakapate kibali machoni pako, uwabariki, uwatakase, na hatimaye Bwana tuseme wewe ni Mungu na utaendelea kuwa Mungu. Neema yako yatosha, tubariki na kuzidi, tukiamini umekuwepo katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninachukua nafasi hii kufanya utambulisho mfupi wakati kwaya ya Mzizima mnajiandaa kusimama kwa ajili ya kutupatia wimbo wa kutangulia huduma. Ukiacha wazazi wa maharusi, nione ndugu jamaa na marafiki zao msimame tuwatambue. Ukiacha wazazi wa bwana harusi, ndugu jamaa na marafiki wa bwana harusi msimame. Ukiacha wazazi wa bwana harusi, ndugu jamaa na marafiki, baba wadogo, bibi, mshangazi, msimame tuwasa. Jamani, tuwapungie mikono. Nasemaje kwa ajili yao? Amina, asante, kaeni. Tukiacha wazazi wa bibi harusi, ndugu jamaa na marafiki. Tukiacha wazazi wa bibi harusi, ndugu jamaa na marafiki, msimame. Ndugu jamaa na marafiki wa bibi harusi, msimame. Tuwapungie mikono. Nasemaje kwa ajili yao? Amina, asante, kaeni. Wale wanaoshughulika na kamera mnawaona, wanaoshughulika na vyombo mnawaona. Nyinyi mlio machi, watoto mlio machi msimame. Watoto. Wow, jamani. Wapungieni watoto mikono. Mbona wamekaa sasa? Watoto simameni. Pungieni mikono. Tuwapungie watoto. Tuwape amina. Asante watoto, kaeni. Nyinyi mlio machi, wasindikizaji wakubwa wakubwa ambao si watu wazima wala si watoto. Haya, msimame. Nyinyi mlio machi wakubwa wakubwa. Asante. Pungeni mikono tuwasalimie. Wapungieni mikono. Mnasemaje kwa ajili yao? Asante. Niwatambulishe kwaya ya Mzizima SDA Church ambao watatupatia wimbo wa kutangulia huduma. Kwaya Mzizima, pungeni mikono tuwasalimie. Wapeni amina kwaya. Asante. Niwatambulishe wazazi wa bibi harusi, Mzee Ernest Maiba na mke wako. Wazazi, mbona mama umefanya haraka kukaa? Usiharakishe, wanataka wakuone vizuri mzaa chema. Haya, wazazi pungeni. Haya, wapeni amina. Asante, kaeni. Wazazi wa bwana harusi, Mzee Emily Sadiki na mke wako, mnasemaje kwa ajili yao? Asante. Mashahidi aka best man na best woman. Sijui mwanamke naye anaitwa best woman, nadhani ni hivyo hivyo. Kiingereza kilikuja na meli jamani. Haya, Isaac David Shehemba na mke wako, nimepatia hilo jina. Isaac David Shehemba na mke wako Tuishime Roda Msilikale. Msimame tuwatambue. Mnasemaje kwa ajili yao?
Wapeni amina kubwa. Asante sana. Maharusi sina haja ya kuwasimamisha, mnawafahamu. Kama kuna aliyekuja hapa hawajui maharusi, kwa kweli tunampa pole, atawafahamu hivi punde. Bwana asifiwe. Mzee Atanas Kalihamwe ambaye ni mmoja kati ya wazee wa kanisa Mzizima alitusomea fungu kuu na ametupatia huduma ya ombi. Tumemuona. Mimi naitwa Jackson Shayo, mchungaji wa mtaa wa Mzizima ambaye ninawachunga maharusi. Bwana asifiwe. Mchungaji Charles Tuarira Mjema, mchungaji wa mtaa wa Kibamba, mchungaji wa mtaa wa Luguruni, samahani, mchungaji wa mtaa wa Luguruni ndiye ambaye atafanya huduma hii ya kurasmisha hii ndoa au kufungisha hii ndoa ya bwana harusi wetu Fadhili Emili Sadiki na bibi harusi Faraja Ernest Maiba. Mchungaji Charles Mjema ni mchungaji wa muda mrefu na yeye ndiye aliyenifungisha ndoa yangu miaka 10 iliyopita. Kwa ajili ya kutangulia huduma hii ninaialika kwaya ya Mzizima kwa ajili ya kutupatia wimbo.
Leo twashuhudia jambo la pekee alilolianzisha Mungu muumbaji. Moja jumlisha moja, jibu lake moja. Hekima ya dunia haitatambua.
Tamwacha baba na mama, naye ataambatana na huyo mkewe,
Nao
watakuwa mwili moja. Moja jumlisha moja, jibu lake moja. Mume tamwacha baba na mama, naye ataambatana na huyo mkewe,
Nao
watakuwa mwili moja. Moja jumlisha moja, jibu lake moja. Kama Kristo alivyolipenda kanisa, hivyo nawe Fadhili mpende mkeo, vivyo hivyo Faraja mtii mumeo. Ni agizo la Mungu, msingi wa ndoa. Tamwacha baba na mama, naye ataambatana na huyo mkewe,
Nao
Baba na mama, naye ataambatana na huyo mkewe, nao watakuwa mwili moja. Moja jumlisha moja, jibu lake moja.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasemaje kwa ajili ya kwaya ya SDA Mzizima? Wanatuambia kwamba ndoa ni taasisi pekee iliyofanikiwa kuvunja kanuni za mahesabu. Badala ya moja jumlisha moja kupata mbili, unapata moja ile ile. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 25, Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe. Nizungumze mambo machache kabla sijamwalika Pastor Mjema. Niwakumbushe Fadhili na Faraja ya kwamba unapokuwa unaingia kwenye ndoa, mwenzi wako anakuja kama package iliyokamilika, japo yeye sio mkamilifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiolewa, bibi harusi, ukiolewa unakuwa umepata mume, umepata baba watoto, umepata mkuu wa kaya katika familia, umepata mlinzi na msemaji wa familia, umepata mwezeshaji. Wanawake mnasema tukiwezeshwa tunaweza. Haya, umepata mwezeshaji, umepata kila kitu maishani mwako. Ndiyo amekamilika kama mume kwa sababu ya cheo chake, lakini kama binadamu si mkamilifu. Bwana asifiwe. Na tumesema umepata baba watoto. Zaburi 127:3 inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Aya 4 inasema, kama ilivyo mishale katika podo la shujaa, ndivyo walivyo watoto wa ujanani, na ni heri mtu aliyelijaza podo lake hivyo. Na kwa kusema hivi, kuna ndoa nyingine ambazo huwa hazifanikiwi kupata watoto. Mungu anaamua kuwapa au anaamua asiwape. Akiwapa mnashukuru, asipowapa mnashukuru, kwa sababu yote yanatoka mikononi mwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninyi wakwe, mawifi, mashemeji, hasa mawifi, mawifi ndio wanakuwa na kiranga sana. Wakiona wifi yao ameolewa na kaka yao halafu hapati mtoto, wanaanza kuuliza uliza sana, mbona kaka hatuoni dalili? Wifi anakula bure tu, anajaza choo, kwani nyinyi mnajaza nini? Waacheni waishi kwa furaha na amani. Kusudi la ndoa ni mume kwenda kutimiza kusudi la Mungu maishani mwa mkewe, na mke kwenda kutimiza kusudi la mke maishani mwa mumewe. Watoto ni Bwana atatenda. Haleluya. Mwanzo 2:18 inasema, Bwana Mungu akaona si vema huyo mtu awe peke yake, akasema nitamfanyia msaidizi wa kufaana naye. Biblia ya Kiswahili waliongeza herufi ikaonekana wa kufanana, lakini tafsiri sahihi ni wa kufaana naye, a suitable helper. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe bibi harusi unaolewa kwenda kutimiza kusudi kwenye maisha ya mume wako, na bwana harusi unaoa kutimiza kusudi la maisha kwa mke wako. Ukioa Fadhili, unakuwa umepata mke, umepata mama watoto, umepata msaidizi wa kaya katika familia. Ukioa unakuwa umepata dobi, umepata mpishi, umepata kila kitu maishani mwako. Ndio amekamilika kama mke, lakini kama binadamu si mkamilifu. Habari za mchana.
Nizungumze mambo machache kuhusu ndoa, alafu tutaendelea na huduma inayofuata. Jambo la kwanza, ndoa ni kwa ajili ya watu wawili tu, mume na mke, full stop. Usiingize mtu wa tatu kwenye mahusiano yako isipokuwa Mungu peke yake. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 4, Biblia inasema ni afadhali watu wakiwa wawili, maana wakiwa wawili watapata moto. Anasema ni rahisi kumshinda mtu mmoja, lakini si rahisi kuwashinda watu wawili. Na anasema kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Kamba ya nyuzi tatu maana yake mume, mke na Yesu katikati yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Faraja, ukiolewa ndoa yako ni yako, usiingize mashosti kwenye ndoa yako. Fadhili, ukioa ndoa yako ni yako, usiingize washikaji kwenye ndoa yako. Utaingiza washikaji kwenye urafiki, utaingiza washikaji kwenye mishemishe zako, kwenye mambo mengine, lakini kwenye ndoa yako hakuna partnership. Bwana asifiwe. Partnership ni Mungu peke yake. Ndoa ni takatifu, usiitie doa, usiitie unajisi. Ndoa ni mfano wa mbingu ndogo. Waibrania 13:4 inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Ndoa ni kwa ajili ya kufurahia, sio kuvumilia. Unaweza ukawa na sababu ya kumvumilia mume wako au mke wako kwa sababu ni mdhambi mwenzako, kwa hiyo hajakamilika, ni dhaifu, amepungua. Lakini ndoa haipaswi kuvumiliwa. Ndoa unaifurahia, hata kama unaifurahia kwa kumvumilia mwenzi wako, lakini unaifurahia. Bwana asifiwe. Na ikifika wakati ukiona kana kwamba ndoa yako inataka kukushinda, hakuna kuaga mashindano kirahisi rahisi hadi kieleweke. Bwana asifiwe. Mithali 18:22 inasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu ndio anayewapatia watu kibali ili wawe wake wema na waume wema. Ndoa ni mfano wa ngome ambayo waliomo ndani yake wanatamani kutoka kama wanapitia changamoto, na waliopo nje wanatamani kuingia. Kwa nini? Kwa sababu walioko nje hawajui kinachoendelea mle ndani. Mithali 31:30 inasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Haleluya. Vijana wa kiume mlioko hapa mnaosema mimi nataka mwenye miguu ya bia, mwenye kiuno cha nyigu, Afrika Bambaataa, shingo kama upanga, pua kama filimbi, macho kama gololi, masikio kama feni, kifua daraja, chuchu saa 6. Biblia inasema uzuri ni ubatili. Leo hii ni chuchu saa 6, akipata watoto akinyonyesha wataanza kuziteremsha mdogo mdogo, zinaenda saa 8 kasoro, saa 9 jioni, saa 12 magharibi. Hazitakuwa saa 6 tena mpaka ainame yawe anapiga deki. Kwa hiyo nyinyi mnaosema chuchu saa 6 zinabadilika, zinahama. Hakuna mshale wa saa unaokaa saa 6 peke yake, labda iwe imeisha betri. Lazima saa itembee, mshale uzunguke. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpende kama alivyo. Haleluya. Na ninyi mabinti mnaosema tunataka mwanaume mwenye funguo tatu, sawa, funguo tatu ndiyo ni za muhimu, lakini hata wewe unaweza ukashiriki kuzitafuta. Usitake kupata mwanaume mwenye kila kitu, bali olewa naye ukamfanye kuwa kila kitu. Bwana asifiwe. Na ikiwezekana wewe uende kwenye maisha yake ukawe ndio kila kitu kwake. Haleluya. Kwa hiyo usifikiri kwamba unataka kwenda tu kupata, na wewe fikiria unaenda kuchangia nini. Kabla hujamuuliza huyo mwanamume ana television ya saizi ngapi, ya screen saizi ngapi nyumbani mwake, muulize saizi ya njozi yake ni kiasi gani. Bwana asifiwe. Kabla hujamuuliza anaishi wapi, tafuta kujua anakoelekea. Thamini akili yake zaidi kuliko vitu alivyonavyo, kwa sababu vitu huisha, mali huondoka, lakini akili inapaswa kukuzwa kila siku. Kama ndoa yako ni kila kitu kwako, ipambanie, usiipoteze kirahisi. Tetea ndoa yako ili utetee urithi wa watoto wako. Usitishike na watu wanaomzengea mume wako wala wanaomzengea mke wako. Kama umeolewa na handsome, lazima tu watamzengea. Kama mke wako ni mrembo, lazima tu watamzengea. Jisikie fahari kwamba hujamuona peke yako, kumbe anaonekana kwenye macho ya wengine pia anang'aa. Muombee, mtie moyo, mpe sapoti, aendelee kusimama katika nafasi yake, asijisahau akakengeuka. Hao bibi harusi Faraja, hao wanaokutishatisha Kuhusu mume wako wasikutishe. Kama wangekuwa wao ndio wana kibali, si wangeolewa wao? Halo, imeisha hiyo. Ndoa ni katika shida na katika raha. Ndoa ni mlima wa kupanda na kushuka, sio mteremko peke yake. Ndoa sio lele mama. Ninyi vijana ambao wamjengia katika ndoa, msione watu wanaoa na kuolewa mkafikiri ndoa ni nyepesi. Ndoa msiichukulie poa. Ndoa ina gharama ya kubeba. Ndoa ina mzigo wa kusaidiana kusogeza mahali pamoja kwenda sehemu nyingine. Ndoa ni kama safari, hakuna barabara isiyo na kona, hakuna barabara isiyo na matuta, hakuna barabara isiyo na mashimo, na hakuna barabara isiyopata ajali. Omba Mungu akupe uwezo wa kustahimili changamoto. Ukipishana na kona, basi ukwepe tuta, ukikwepa tuta ukwepe shimo, na Mungu akuepushieni ajali, ndoa zenu ziwe salama. Mume ni kichwa na mke ni msaidizi. Tambua nafasi yako, timiza wajibu wako kama we ni mume, kama we ni mke, fanya sehemu yako. Mwanzo 2:18 nilisoma, inasema Mungu anataka kila mmoja awe na mtu wa kumsaidia kutimiza kusudi maishani mwake, msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ukiingia katika ndoa, kama we ni mume, kama we ni mke, usiende kuwa pasua kichwa, usiende kuwa kikwazo, usiende kuwa sababu ya mwenzako kuhuzunika, kwa sababu Mungu amekuleta ili uwe faraja kwa mwenzako. Usawa, hakuna 50 kwa 50 kwenye ndoa. Unapaswa uingie kwa 100%. Usiingie mguu nje, mguu ndani. Kama umeamua kuingia, ingia mzima mzima. Bwana asifiwe. Hakuna 50-50. Ninyi wanawake ambao mlienda kule China Beijing mwaka 95 mkaja na mtazamo ya kwamba mnataka haki sawa, na wakumbusha, mtatafuta haki sawa huko kwenye siasa na kwenye ajira, lakini kwenye ndoa hakuna haki sawa. Mume ni mme, mke ni mke, baba atatoa mbegu, mama atatoa mayai, na mimba utabeba wewe. Hamna mjadala. Tupo kwa ajili ya kutimiza makusudi, sio kupata mdebedo. Kuna mabinti siku hizi wameanzisha kasumba, "Pastor, maisha yamekuwa magumu, niombee nipate mwanaume wa kunioa nipumzike." We, nani amekwambia kuolewa ni kupumzika? Kuolewa ni kutafuta heka heka. Kuolewa ni kuuza uhuru wako. Kuolewa ni kutafuta kijana wa mwanamke mwenzako ambaye wameshindwana naye huko kwao, unataka uwapokelee uhangaike naye. Kwa hiyo kuolewa sio kupumzika, kuolewa ndio kuingia kwenye shughuli ya saa. Bwana asifiwe. Habari ndio hiyo, wala msiniangalie kwa jicho la husuda, mimi nasema ukweli, tupo hapa. Kwa hiyo hiyo ndio ndoa hiyo. Usifikiri kwamba eti unaenda kupumzika unapata mtu akukupa kila kitu, hamna. Siku hizi ndoa zimekuwa na shida kwa sababu watu hawaoi na kuolewa kwa sababu ya upendo, ila wanaoa na kuolewa kwa sababu wanataka wapate vitu, wapate zawadi, wapate madikodiko, wapate majina, wapate vyeo. Hamna. Ndoa ni kwa ajili ya kutimiza kusudi la upendo. Bwana asifiwe. Kuolewa faraja, kuolewa sio mafanikio. Mafanikio ni kupata mume. Unaweza ukadhani umepata, kumbe umeangukia pua na umelamba mchanga badala ya kulamba asali. Mimi nakuombea Mungu akusaidie, Mungu akupe kibali, Fadhili awe ni mume kwako. Isiwe tu umeolewa peke yake, bali uwe umepata mume. Bwana asifiwe. Na wewe Fadhili hivyo hivyo nakuombea uwe umepata mke. Kuna tofauti kati ya kuoa na kupata mke. Unaweza ukadhani umepata, kumbe umelamba garasa badala ya kupata chuma cha pua. Mimi nakuombea Faraja awe chuma cha pua. Faraja, uzuri wa mwanamke ni tabia, si sura. Mithali 11:22 inasema mwanamke mzuri asiye na akili hana tofauti na pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Kwa hiyo wewe kupata kibali cha kuolewa si kwa sababu wewe ni mzuri kuliko wanawake wengine, na kwa kweli kuna wengine wamekuzidi urembo lakini hata hawajapata kuwaposa. Lakini wewe Fadhili amekuona si kwa sababu ni mzuri sana au mrembo kuzidi wengine, ila ni kwa sababu Bwana amekupa kibali. Kiombee kibali hiki kisikuponyoke. Bwana asifiwe. Kusudi la kuoana ni kuambatana katika hali njema na katika hali mbaya. Changamoto zitakuja katika ndoa yako, lakini zisikutishe. Pambana nazo, jifunze namna ya kuchukuliana na changamoto, jifunze namna ya kuishi na wakwe zako, jifunze namna ya kuchukuliana na mashemeji zako, na Bwana akusaidia akupe hekima zinapokuja changamoto katika ndoa yako.
Ndoa ni katika ugonjwa na katika afya, na katika hili ninawakumbusha uzazi wa mpango ni muhimu. Mwanzo 1:28 inasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Kuitiisha Kiswahili cha kisasa ni kuidhibiti, na hapa ndipo tunapopata birth control and family planning. Zamani wazazi wetu walizaa kama fashion. Zamani kuzaa ilikuwa ni fashion. Siku hizi kuzaa sana ni burden, ni mzigo. Kwa hiyo usishindane na mama yako kuzaa ukifikiri utamaliza mayai yote wala utamaliza mbegu zote. Hapana. Angalia afya yako, usizae kama vile kuzaa ni ajira ya kulipa mshahara. Nchi za wazungu ndio ambazo ukibeba mimba unapewa maternity package. Huku Afrika kalagabaha, utapambana na hali yako. Kwa hiyo siku hizi tunazaa kwa mahesabu, kwa mpango, kwa sababu Biblia imesema tusizae kama tunataka kujaza nchi peke yetu. Halikuwa kusudi la Bwana sisi tujaze peke yetu. Mwanamke unapaswa kujua ya kwamba umeumbwa ili ufike unakokwenda, sio ili kufikishwa. Ndio maana hata mtoto anapozaliwa harelax tu mama akapush peke yake, mtoto naye anapambana. Kwa hiyo wanawake mnalalamika sana siku hizi, hatufikishwi kileleni. Hamna, unatakiwa ufike, sio ufikishwe. Mume wako atakupa tu support. Jikoni, mwanamke ni fundi jikoni, mtundu chumbani, na usafi ni fahari yako. Mwanaume ni akili kichwani, Yesu moyoni na pesa mfukoni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu awasaidie mjue ya kwamba katika somo la ubunifu mnatakiwa kujifunza kubadilisha ladha, mjue mnatakiwa kubadilisha mitindo, sio kila siku unarudia swaga zile zile, ubwabwa ule ule, pilau lile lile, biriani ile ile, wali ule ule, bokoboko lile lile. Hapana, badilisha swaga, badilisha mapigo na ndoa yako itakuwa tamu. Bwana asifiwe. Mke ni zaka na mume ni sadaka. Zaka ni kipimo cha utii, sadaka ni kipimo cha upendo. Mke anapaswa kumtii mume wake na mume anapaswa kumpenda mke wake. Na mnatakiwa mkumbuke ya kwamba katika ndoa tunaanza wawili, baadaye wakija watoto wanapita kama wapitaji, wataenda zao, tutabaki wawili. Upendo na utii kanuni yake ndio zawadi pekee mtakazowapa watoto wenu. Kwa hiyo Mungu akiwapa watoto, kama ni watoto wa kike, mama wafundishe kutii, kama ni watoto wa kiume, baba wafundishe kupenda. Na wewe Faraja, zawadi pekee utakayowaachia watoto wako ni kumtii baba yao. Usipomheshimu na kumtii mume wako, watoto watajifunza pia kudharau kupitia wewe, na huo sio mwenendo mzuri. Na wewe Fadhili, zawadi pekee utakayowapa watoto wako ni kumpenda mama yao. Mume anayemnyanyasa mke wake sio kielelezo kizuri, na huyo sio mfano mwema wa kuigwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha Pastor Mjema kwa ajili ya kuendelea na huduma iliyobaki, na Mungu atubariki sana. Karibu sana Pastor.
Bwana apewe sifa. Tumpe amina mchungaji. Pastor, natamani tu ungekuwa unaendelea. Nimependa hizo sifa za mwanaume. Akili kichwani, Yesu moyoni, pesa wapi? Mfukoni. Mwanaume pesa, si ndio eh? Oh, mimi ni shemasi, una hela? Eh? Oh, mimi mchungaji, una hela? Oh, mimi pesa wapi? There's no shortcut. Bwana asifiwe sana. Asante Pastor tena kwa somo. Natamani ungemalizia. Ya Pastor Shayo ni rafiki yangu kwa siku nyingi. Tumefahamiana kabla hajawa mchungaji, kabla hajaoa. Siku moja akaniambia amepata mchumba. Pastor, niwaambie ambie yote. Akaniambia Pastor amepata mchumba. Wakati huo akamwambia mlete mchumba wako nimuone. Nilikuwa na binti yangu, rafiki yangu anaitwa Haika. Naye akaja akaniambia Pastor, nimepata mchumba. Kumbe huyo mchumba wake Haika ndio huyu sasa. Kwa hiyo wakaletana wote. Wote ni rafiki zangu na wote wamependana huko, mimi sina habari, wakabebana kuja kwangu.
Ameoa mtoto wa kipare. Hakuwa hivi, alikuwa kimbaumbau fulani hivi. Maraha ya ndoa yamemfikisha hapo. Ni siku ya Fadhili na Faraja, Double F. Fadhili Faraja. Na wamesindikizwa na Brother Isaac Shehemba na binti yangu Roda Tuishime Msilikale. Pastor amesema mengi, nisirudie tena. Niwapongeze kwa kupendana. Fadhili, umepata mke kifaa cha kueleweka, huyu hapa. Sasa umtunze basi. Mpe raha huyu mtoto. Fadhili, nakuaminia. Mpe raha huyu, mpe raha mtoto huyu. Nadhani pale kwangu nimekuita pale ofisini nimekwambia akatoto katunze, utakula mema ya nchi yako humo kwa raha zako. Mtunze mtoto huyu. Hakuna mtu aliyekamilika, usiwekeze katika kutafuta makosa yake. Pastor amesema. Yaani wewe jipange kumpenda, kumpa raha. Nataka umpende, umpende Faraja mpaka umchanganye. Asahau kwao, amsahau mzee Maiba, asahau. Yaani ukimwambia kwamba nenda kwenu kusalimia, anazunguka tu kama pia anarudi kwako. Ujue kama mapenzi yamemchanganya. Mzee Maiba, punga mkono. Hiyo ndio kazi nakupa Faraja, Fadhili. Mpende huyo mtoto, mpe raha. Lakini nimekupa kazi Faraja, unajua mume umepata. Mpe mema ya nchi. Kinachowagharimu wanawake wengi, akishaolewa la kwanza anajiachia. Unachakaa, unakuwa unafikiri yaani unachakaa, umepauka, utafikiri umetoka mererani kwenye machimbo. Yaani kataa kuzeeka, sawa sawa. Jiweke kwenye viwango, alafu mpe raha mwanaume. Kuwa mbunifu. Sitaki mwanamke mshamba mshamba mimi, sawa sawa. Mpe mapenzi ya viwango. Unajua kuna mabinti hapa washamba. Naambia hivi, wewe mbona mshamba hivyo? Mimi msabato. Uishinde kwa jina la Yesu. Nani kakwambia usabato ndio kwa mshamba mshamba? Hujui mapenzi unasema msabato. Acha ushamba. Nataka mwanamke anajua mambo, viwango, mapishi ya viwango, tabasamu la viwango, kuvaa kwa viwango, sio mwendo wa viwango, sauti ya viwango. Kila kitu vio kwenye viwango. Na kila siku umpe mume wako brand new item kila siku. Unampa kitu kipya. Mpaka anakuambia, mbona hiki ulikuwa hujanipa? Ulikuwa umeweka wapi? Unamwambia bado viko vipya. Haleluya. Sasa unajua kuna wanawake hapa ameishiwa, hana kitu kipya. Upo tu, huna jipya, mapishi yale yale, mwendo ule ule, tabasamu lile lile la Kigoma. Ushinde kwa jina la Yesu, sawa sawa. Pata kitu kipya kwa mume wako ili atoka kazini apate sababu ya kuwahi nyumbani. Sasa aje awahi nini? Hakuna kitu kipya. Mapishi yako michuzi mitupu. Mwendo ndio huo. Kila siku akija nyumbani wacha sugu. Basi hiyo kweli hiyo ndio haja kuwahi wacha sugu. Wewe acha ushamba bwana. Mpe viwango. Lakini niwaambie vijana mlioko hapa. Pastor amesema jambo kubwa. Pastor. Vijana wengi wa kiume wanaoa sura. Oh, umesema maziwa kama saa haikai mahali pamoja. Ilikuwa saa 6 mwishowe labda kama anapiga deki ndio itakuwa saa 6, si ndio? Sasa wewe tu oa shepu, oh ana shepu nzuri, oh ana makalio. Ngoja, we tu oa makalio, sawa sawa. Mtalala njaa na makalio yapo, sawa sawa. Makalio hayaliwi, sawa sawa. Tafuta mke mwenye hela, haleluya. Mke mwenye akili atafute pesa. Wewe unasema oh ana makalio. Mtalala na njaa na makalio yapo na hela hamna. Si nimewaambia sasa? Tafuta mke mwenye akili ya kutafuta. Ukimpa pesa anajua jinsi ya kuzitunza na kuzizalisha. Wewe umeoa mke yupo yupo tu sawa, ana shepu, oh, macho kama gololi, shingo ya upanga, ana makalio, mguu wa bia. Hata kama ana mguu kama chelewa, ana akili, ondoka naye. Haleluya. Yes. Ana akili. Mke mwenye akili. Na uzuri wote unakuwa una kiu na mwanamke mwenye nini? Mwenye akili. Ambaye atakushauri mambo ya maana.
Jinsi ya kujenga, kununua kiwanja, kujenga nyumba, kusomesha watoto, kufungua miradi, usimamizi wa pesa, kuzalisha pesa. Unaweza kuwa mwanamke mwenye tamaa tamaa alafu mkawa mnahangaika. Lakini niwatie moyo wanawake, sifa za mume wa kukuoa ziko hizi tu. Ngapi? Moja, awe na hofu ya Mungu. Hiyo ni sifa ya ngapi? Pili, awe mchapakazi. Unajua kuna watu hapa kazi kuvaa tai tu. Mtu mmoja anasema usione kila mtu aliyefunga tai kwa sababu ana hela, wengine wa sabato. Sawa sawa. Ajue kuchapa mwanaume kazi, acha kuzugazuga hapa. Alafu la tatu, ajue kupenda. Wanaume wengi hawajui kupenda. Women were given to us to be loved. Jua kupenda, jua kubembeleza, mwanamke kubembelezwa, mwanamke kupendwa, mwanamke kagoma kula mlishe, kagoma kutembea mbebe, kagoma kulala mlaze, kagoma kuoga muogeshe. Haleluya. Huyo ndio mke, mpe raha za maisha. Si ni mke wako? Jua kupenda. Sasa mme akishakuwa na sifa hizo tatu, ana hofu ya Mungu, anachapa kazi, anajua kupenda, hata kama ana sura kama jiwe, ondoka naye. Sawa sawa. Olewa na yeye. Unataka handsome boy, ana mustache na hela hana. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe mustache hela unayo? Kama hana hela ni msanii tu huyo, atakusumbua bure. Una hela, sawa, una hela. Mwanaume pesa, acha kuzugazuga hapa. Wewe hata ukiomba laki uweze kutoa mpaka useme nitafikiria. Laki ndio mpaka ufikirie, acha ushamba, toa hela. Toa hela. Kama ana hizo sifa ondoka naye. Lakini niseme hili napomalizia, ndoa is so sweet. It's so sweet, especially in the bedroom. Tunapozungumzia hizi siku za mwanzo za ndoa, kaa na mke wako chumbani. Kutoka kazini, kaeni muda wa kutosha pamoja, mliwazane, muenjoy. Mungu alituumba ili tufurahie. Kuna wanaume hapa wako busy, too busy to care. Mke wako anakusubiria toka huko kazini, anakupigia simu, baby, sema niko busy, nitakupigia baadaye. Unakuja nyumbani umebeba laptop, umebeba magazeti, umebeba na mafaili, mpaka chumbani kitandani na mafaili na laptop na simu. Simu ndio amekuwa mke wako. Ushindwe kwa jina la Yesu. Time for your wife, switch off your phone, kaa na mke wako. Kuna watu hapa Mungu, nani mke wake ni simu, mpaka kitandani na simu, na simu, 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 simu. Yaani unakuta amezama kwenye simu, kwenye Instagram, yaani mpaka anabwengera bwengera kwa furaha. Mtu anayechatelea yuko mbali wala hawaonani. Cheka na huyu uliye naye hapa, acha ushamba. Mtandao hii imefanya watu wengi wamekuwa kama vichaa vichaa hivi. Pata muda. Hata kama unafanya kazi yenye ubize kiasi fulani, kiasi gani, pata muda na mke wako. Unajua kuna mzee Kalebu, kuna watu hapa kupewa tu uzee wa kanisa shida, nyumbani huonekani, mpaka kitandani na mwongozo wa mzee, kanuni ya kanisa. Wewe kweli kweli, nani amekwambia kuna baraza la kanisa chumbani? Ikifika muda wa mke wako, weka mafaili pembeni, weka vitu chini, tulia na mke wako. Haleluya. Wanawaambia watu, mimi hapa ni mchungaji, mnaniona nahubiri, nafungisha ndoa, nabatiza, nafanya huduma, lakini pia mimi ni baba wa watoto, sawa. Fika mahali nikaacha mambo ya uchungaji nikawa na watoto, lakini pia mimi pia ni mume wa mtu. Haleluya. Ufika mahali nikaacha uchungaji nikakaa vivi hivi tu na baby wangu. Haleluya. Sasa wewe unakomaa mpaka chumbani na mwongozo. Unajua kuna watu hapa wanadhani kwamba wachungaji wanalala na suti. Kweli kweli kweli. Yaani mchungaji kitandani amelala na suti. Hata anapokoroma anasoma Wakorinto, Kumbukumbu la Torati.
Kwa kuwa tu ni mchungaji basi hata mkaokao wake, hata akipiga mswaki anapiga Waefeso. Acha ushamba, kila kitu kina mahali pake. Sije kunikuta mimi nimekaa mkao wa mahaba na bebi wangu. Ukasema hivi hivi siku hizi ameacha uchungaji. Sijaacha uchungaji. Ni saa hiyo sasa. Sasa unakomaa tu, unakomaa na kitu kimoja tu. Acha ushamba. Hata Yesu alikuwa anakuja bustani ya Eden kupiga story na kina Adamu. Sio kila saa amekaa kwenye kiti cha enzi, mimi ndio Mungu. Anakuja kupiga story, ana relax. A friendly. Ndoa ni urafiki. Iko hivi Fadhili. Faraja kuwa mke wako tu haitoshi. Faraja lazima awe rafiki yako ambaye mmezoeana, mnataniana, mnatekenyana, mnajificha. Hata chumbani kwenu mnacheza kombolela. Haleluya. Nasema niko hapa, umeniona? Hey, nimeona. Sasa ndoa nyingine zimekaa kijeshi zaidi. Yaani ndoa ni amri amri tu. Ugali uko wapi? Ugali huu hapa. Usawa wa ugali mbele tembea. Maji ya kunawa leta. Hii ni ndoa au ni ami? Imekuwa jeshi la wananchi. Kweli ndoa gani? Ndoa iwe na mizaha mizaha, ha? Na mizaha mizaha, na vicheko vicheko basi. Ha? Iwe hata na mna relax. She's your friend. Bwana asifiwe sana. Niliwamisi Mzizima, mbarikiwe sana. Natakia mema maharusi wetu kwa jina la Yesu, amina. Nimeona hapa rafiki yangu mmoja nimempenda sana, nimtambulishe mwenyekiti wa ATAPE Taifa mstaafu. Naomba simame na mke wako Bwana Fredie Fadhili Mangi Manento. Naomba simame. Wapeni amina. Simama hivyo hivyo. Ngoja niwaambie, yani hii ndio mna bahati nyie. Huyu jamaa ni mtu busy sana, international figure. Leo yuko hapa, hata nimeshangaa. Yaani mpeni amina kubwa. Punga mkono wako Bwana Manento. Ase. Alafu mtoke hapa hamjapiga picha naye nitashangaa kweli kweli. Naomba mketi rafiki yangu, nifurahi kuwaona. Bwana abariki sana. Nimemwona Shogolo. Shogolo simama. Shogolo yuko hapa. Shogolo mara ya kwanza. Shogolo mara ya pili. Halo, hivi Shogolo ameoa? Bado. Shogolo come, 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 come. Shogolo, mbona unanitendea hivi? Wewe tuna maagano na mimi. Hebu tuambie kwa nini hujaoa? Una mchumba?
Ninaye.
Wangapi wanamwambia Shogolo? Shogolo sitaki kumpa mic. Ukimpa mic huyu hapa hamtoki huyu dogo wewe. Alo, ni furahi kukuona. You are so. Alo, hivi nyinyi watu wa kamera mnashangaa nini na hii picha? Ile pale. Asante sana. I love you so much. I also pray for you. Thank you so much. Naomba Fadhili simama. Fadhili simama. Isaac, hebu mkague bwana, mkague kama yuko vizuri, kagua tai yake, kagua suti yake, kagua kama amekaa vizuri, kagua mapigo ya moyo, kama pressure haijapanda, yuko vizuri. Basi wewe kaa, mwache peke yake. Tuishime, hebu mkague rafiki yako ndani ya neti hiyo kwanza, mkague, mchungulie kama na kijasho chembamba, kama mapigo ya moyo yuko vizuri. Safi kabisa. Naomba msogelee sasa. Tembea hatua tatu tu kuelekea aliko Faraja. Alafu alo, mbona umeenda mno bwana? Mbona unasogea mno? Ehe, hapo hapo. Mkonyeze, mwambie Faraja, come baby. Come baby, mwambie njoo sasa. Mwambie njoo huku nikuoe. Haya. Hallelujah. Huyo huyo huyo. I say, alafu bwana aka usimshike kwanza. Alafu hebu kidogo rudi nyuma hatua moja tu. Tip tena. Faraja sogea mbele, Faraja sogea kidogo. Asante sana. Sogea mbele kidogo tena Faraja. Asante kidogo tena. Pastor, alafu aka katoto bwana. Fadhili nikupongeze. Umeoa mwanamke mzuri sana. Kana macho sampuli fulani hivi. Yaani katika East Africa wako hawa tu. Mmoja huyu, mwingine yuko Kampala basi ni. Alafu aka katoto Mungu aliumba na udongo ukabaki.
Unajua kuna watu waliumba afu udongo ukaisha. Akasema Mungu na hapa je, sema nenda hivyo hivyo, nenda hivyo hivyo, tutafidia siku nyingine. Lakini Mungu aliumba, afu kana tabasamu nzuri, so nice smile. Sogea mbele Faraja, sogea mbele, sogea mbele tena. Sogea tu, usimuogope, msogelee, nyanyua macho mwangalie. Mwambie nimekuja unioe. Wanapendeza hawapendezi? Kidogo au sana? Naomba mgeukie kule kwenye makamera, mgeukie kule. Mgeukie kabisa, mgeuke kabisa, mgeuke kabisa. You will have to walk. Tembea mpaka mguse vile viti vyeupe. Tembea tu, tembea tu. Besti, tuishime leo na kazi na hilo shela. Wewe kazi yako ni kulibinua. Kama lori la mchanga, akigeuka na wewe unaligeuza. Naomba sasa mgeukie kwangu, maharusi mgeukie kwangu. Mgeukie kwangu, tuishime kazi yako hiyo, unaligeuza tena kama semi trailer. Haya. Haleluya. Matoni uko wapi? Matoni umekaa mbali mno. Hebu sogea sogea hapa mbele kwa watoto. Maana ili shela ili semi trailer linaweza likaleta ajali wakati wowote. Kuwa karibu, kaa hapo mamangu. Unajua Fadhili anaona nachelewa. Anasema pastor fanya haraka, fanya haraka. Usiwe na wasiwasi leo, hulali peke yako leo, leo. Today you are a man. Leo unajiunga na timu ya wanaume. Achana na kina Shogolo wanashangaa shangaa pale. Shogolo, nakusubiria siku yako. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuunganisha mwanamume huyu Fadhili Emily na mwanamke huyu Faraja katika ndoa takatifu ambayo Mungu ndiye aliyeianzisha tangu zamani, wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia bado. Aliyo takatifu aliyebariki Bwana Yesu kwa kuwepo kwake na kwa ule muujiza wa kwanza aliofanya kwenye harusi ya Kana, ule mji wa Galilaya. Lakini pia Mtume Paulo amesifia ndoa ya kwamba ndoa imestahili heshima yote. Mchungaji hapa amesoma fungu lile kwa uzuri sana. Kwa ndoa isiingiwe kwa haraka wala kwa uzinifu wala kwa uasherati, bali ndoa iingiwe kwa kicho cha Mungu. Na daima kumbuka kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana katika mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu na matatizo. Sababu basi marafiki hawa wawili Fadhili na Faraja wamekuja mbele yenu waoane rasmi, wawe mume na mke maisha yao yote, waishi bila kutengana wala kuachana wala kutishana. Kama kuna mtu hapa anayepinga ndoa yao, na asimame aseme sasa. Sema. Fadhili wewe tulia, hii ngoma niachie. Kuna mbea ameingia humu. Ho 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 huyo ho, ho. Sema. Shogolo, umeona mtu huko? Amna, amna. Kama ulikuwa na kaneno umeamua kunyamaza, unyamaze milele. Umbea mimi na Pastor Shayo na Mzee Kalihamwe hatutaki. Naomba sasa mabesti msimame, mtesti maiki zenu, tuwatendee haki marafiki hawa waungane, sisi tukapige mpunga. Nimeambiwa kuna mali kuna mpunga, na sisi ni wadau wa mpunga. Naomba sasa mjibu mtakavyojibu siku ya hukumu, siku ambayo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama kuna mmoja wenu ninyi wawili, Fadhili na Faraja, ambaye anajua neno lolote la haki, la siri, sisi hatujui, ambalo linafanya ndoa yenu isiwe halali kufungwa leo, na aseme sasa. Je, kabisa kwamba watu ambao wameoana kinyume na Mungu alivyoagiza, kwanza hawaongozwi na Mungu, pili ndoa yao sio halali. Je, mwanangu kipenzi Fadhili Emily, je, una sababu ya msingi? Umegundua jambo na sasa umeghairi kufunga ndoa na mrembo huyu Faraja. Kama una sababu ya kughairi, sema kwa sauti, sina sababu mchungaji.
Sina sababu mchungaji.
Barikiwe mno mliosema amina kwa nguvu. Haleluya. Amesema hana sababu, leo ni leo mpaka kieleweke. Je, binti yangu kipenzi Faraja, una sababu ya msingi? Umegundua jambo na sasa umeghairi kufunga ndoa na handsome boy huyu Fadhili. Kama una sababu ya ughairi, sema kwa sauti, sina sababu mchungaji.
Sina sababu mchungaji.
Pastor, si niliwaambia watu mwanamke sauti. Simesikia sauti ya mwanamke hiyo? Safi. Sina sababu mchungaji.
Sasa hiyo ikiongea chumbani, hutoki. Hutoki. Unajua kuna wanawake hapo wazuri, mzee Manento, mwanamke mzuri, sauti mbaya. Ho, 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 ho. Ongea sauti ya kike. Haleluya. Ya, sauti ni silaha ya mwanamke. Naomba ukariri maneno haya rafiki yangu Fadhili. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
ili mimi
Fadhili Emili Sadiki
nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na Faraja Ernest Maiba.
Haleluya. Naomba ukariri maneno haya binti yangu. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote.
sijui pingamizi lolote
Sasa katoto kana sauti eh? Sijui pingamizi lolote ili mimi
ili mimi Faraja Ernest Maiba
haki ya nani nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na Fadhili Emili Sadiki.
Asante sana Fadhili Emili Sadiki. Haya, asante. Je, Sadiki Emili Sadiki, je, unamkubali mwanamke huyu Faraja Ernest Maiba awe mke wako uliyemuoa kihalali, uwe naye kwenye ndoa jinsi Mungu alivyoamuru? Utampenda tu Faraja na kumtunza na kumfariji na kumheshimu. Ukiwaacha wanawake wengine wote utakaa tu na Faraja tu. Kama ndio rafiki yangu Fadhili, sema kwa sauti, ndio mchungaji, nakubali.
Ndio mchungaji, nakubali.
Asante sana, sauti iliyoshiba. Je, binti yangu Faraja, unamkubali mwanamume huyu Fadhili Emil Sadiki awe mume wako aliyekuoa kihalali, uwe naye kwenye ndoa jinsi Mungu alivyoamuru? Utampenda tu Fadhili na kumtunza na kumfariji na kumheshimu. Ukiwaacha wanaume wengine wote utakaa tu na Fadhili tu akiwa mume wako. Kama ndio binti yangu, niambie ndio mchungaji, nakubali.
Ndio mchungaji, nakubali.
Amekubali. Mchana kweupe. Amekubali. Mzee Maiba amekubali. Anaenda. Mama, punga mkono. Mama yuko wapi? Punga mkono. Anaenda kwa hiari yake. Nani anamtoa binti huyu aolewe na kijana huyu? Naomba msemaji wa familia afike hapa. Anakuja mzee mwenyewe. Fadhili, omba Mungu, omba Mungu huyu mzee aseme laheri. Omba Mungu huyu mzee aseme. Karibu hapa mzee wangu, karibu mpaka hapa kwenye makamera. Utuambie unamtoa nani awe wa nani. Karibu mzee wangu, karibu sana. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kupitia mazungumzo na maoni ya mchungaji, mimi Ernest Maiba namtoa binti yangu nahodha Faraja Ernest Maiba awe mke mwema kwa kijana wetu Fadhili Emili.
Ndio. Haleluya. Haleluya. Mpokee maiki baba. Ungependa kumpa binti mkono wa baraka kwa niaba ya familia? Asante sana. Ungependa kumpa bwana mkubwa mkono? Unaona anakuangalia. Asante. Na naona best wake ana hamu na mkono wako pia. Asante. Naona bibi naye anataka mkono wako. Asante. Na mimi je? Mpende amina baba. Asante sana. Basi baba anaondoka kama ifuatavyo. Kazi yake imekamilika. Amesema chukua. Pastor, umesikia hilo neno nahodha Faraja? Yaani sio la juu juu kama unavyosikia jaji, ukasikia dokta, ukasikia balozi. Huyu mtoto anaendesha meli huyu. Yaani ukifika pale Kigamboni ukaona meli zinaenda Uswizi, yuko ndani anapeleka meli. Huyu hapa mtaalamu wa marine engineering. Kichwa hiki kichwa kina akili sio za kawaida. Naomba sasa mgeukiane, baba amekubali, mgeukiane. Hicho kidude chake mshikie sasa. Tuishime, shika hicho kimashine chake. Akishamkaribia mume wake hawezi kusweat. Atapata Vionjo vipya. Na sasa naomba Fadhili, hebu funua shela hii taratibu. Funua shela, funua kwanza shela yake taratibu, taratibu kabisa, taratibu, iende huko nyuma. Niambie ni yeye au sio yeye?
Ni yeye mchungaji.
Ni yeye. Amba sasa mabesti, njoni kwangu huku, njoni huku. Amba sasa mshike mikono kama ambavyo nilikufundisha. Mshike mikono yake. Nimeweka hivi ili kila jicho liguse jicho la mwenzake. Sasa hivi ni saa ya jicho kwa jicho, mboni kwa mboni. Mwangalie hum. Angalia hum. Mapenzi yako kwenye macho. Mahaba yako kwenye macho. Ukiwa umeangalia macho ya mpenzi wako Fadhili, sema maneno haya. Na wasihi watu wote waliopo hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa
washuhudie ya kwamba
washuhudie ya kwamba
mimi
Fadhili Emili Sadiki
na kutwaa wewe
na kutwaa wewe Faraja Ernest Maiba
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa utajiri na kwa maskini,
kwa utajiri na kwa umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende, nikutunze
nikupende, nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo hayo,
Na kwa mambo hayo,
mimi
Fadhili Emili Sadiki
nakupa ahadi yangu.
Nakupa ahadi yangu.
Mpe basi ahadi yako. Kama una wivu tangulia ukumbini, sawa eh? Tutakukuta huko. Sasa unajua kuna mtu hapa tangu ameolewa hapa hajapigwa busu, hajakumbatiwa. Yupo tu anadeki na kuosha masufuria basi. Mpe maiki bibie, sema maneno haya, yaangalia macho ya mpenzi wako. Si mbali nakupa mume wako sasa hivi. Faraja, kaza moyo, anakupa mume wako sasa hivi, awe wako wote wote. Na wasihi watu wote waliopo hapa.
Na wasihi watu wote waliopo hapa.
Ile sauti tena imerudi. Haleluya. Washuhudie ya kwamba
Washuhudie ya kwamba
mimi
Faraja Ernest Maiba
na kutwaa wewe
na kutwaa wewe Fadhili Emili Sadiki
Tabasamu yako imeiona. Uwe mume wangu halali kwa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa utajiri na kwa maskini,
kwa utajiri na kwa umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende,
nikupende, akia nani, nikupende, haya, nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo hayo,
Na kwa mambo hayo, Faraja Ernest Maiba
mimi nakupa ahadi yangu.
Nakupa ahadi yangu.
Mpe basi ahadi yako. Raha, mahaba. Asante sana. Naomba sasa mgeukie kwangu, vidole mzamishe kwa mwenzako. Mshike mwenzako, mzamishe vidole, mnyanyue juu kidogo ili kila mtu aone. Shika mkono wa mpenzi wako kwa bidii. Safari ya Faraja imeiva, aende asiende? Mmesemaje? Asante sana. Basi alowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa Fadhili na Faraja wamekubaliana kuishi maisha ya ndoa jinsi Mungu alivyoamuru, na mambo hayo wameakiri na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na mambo hayo wameyatangaza kwa kushikana mikono hivi hadharani. Sasa mimi mtumishi wa Mungu aliye hai, Mchungaji Charles Tuwarira John Mjema, natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu nilopewa na Mungu mwenyewe katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na kwa mamlaka ya sheria ya nchi Niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatangaza kuanzia sasa Fadhili na Faraja wamekuwa mume na mke wake kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila aliyefurahi naseme kwa nguvu amina. Imekwisha kuwa. Hongera kwa kuoana. She's your wife, he is your husband. Mgeukie mke wako, mvute kwako sasa. Huyu ni wa kwako. Mlaze kifuani kwako, mvute mpaka hapa, asogee, mvute, mvute tu, mvute tu kwako. Mkumbatie mke wako kwa mara ya kwanza. Wale wenye wivu, fumba macho, fumba macho, fumba macho, fumba macho. Hayawahusu, sawa? Naomba mgeukie kwangu. Asante sana. Mshike mkono. Naomba tena. Naomba Matoni, naomba uje tusaidie. Hivyo viti vivute nyuma kidogo. Nyuma kabisa, nyuma kidogo. Naomba sasa turudi hivyo hivyo reverse kidogo. Tuheshime, angalia huko nyuma, angalia huko nyuma. Sisi hatuna site mila, angalia huko nyuma. Sije tuka tena tena, twende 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 kidogo. Asante. Naomba wale mlio match, wale wakubwa msimame. Wa kike na wa kiume. Alo, mko vizuri afu mmependeza nyie. Hivi nyie mmeshaoa kweli? Bado. Hebu msogee hapa. Wale wa kike njooni haraka haraka, msimame upande huu. Muipambe picha ya wenzenu hapo hapo. Ila nyie pia muuze sura. Nani ajuae you are the next. Karibuni sana. Kwa hiyo mwaga tabasamu, huenda mema yanakujia. Na nyinyi mweke mstari hapo. Matroni njoo huku karibu na marusi wako. Ninyi mtabaki hivyo hivyo mmesimama. Usisimame nyuma ya mtu. Best ingia ndani. Njoo hapa besti. Njoo hapa besti. Naomba sasa mchungaji na mzee wangu njoni tuwa ewa. Ya, ndio maana nilikuita matroni usiwe mbali. Mambo haya yanakuhusu wewe. Sasa wawekee ulivyokusudia, afu washushe mpaka kwenye mito yao wafike salama. Tuheshime, shika mto haraka haraka, hakikisha unafika. Naomba sasa wachungaji na tushuke kwenye magoti na mabesti. Ninyi mtabakia hivyo hivyo mmesimama. Mtabakia hivyo mmesimama, muipambe tu picha yao. Sisi hapa ndani tutapiga magoti na mabesti wao na viongozi wa kanisa. Naomba sasa mchungaji na mzee wa kanisa, mikono yenu ifike hapa. Hapa. Basi na wewe uko na wewe huko uliko, inamisha uso wako tunapowaombea mibaraka marafiki hawa. Tuombe. Uhimidiwe Mungu wa mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi, wewe uliye muasisi wa ndoa, ambaye ulipomuumba mwanadamu katika bustani ya Edeni ulimpa na zawadi ya ndoa, na ile ya kwanza ulifunga mwenyewe ya Adamu na Hawa. Baba, leo tena hii ya Fadhili na Faraja umeifunga mwenyewe hapa kwetu Mikocheni kwa neno lako. Baba, tunakushukuru sana, sababu wanapoanza ndoa yao tunawaweka mikononi mwako sasa. Ndoa hii ikaitwe kwa jina lako, na daima jina lako likatajwe ndani ya ndoa hii, na ndani ya chumba chako cha kulala zikaimbwe nyimbo za sifa. Na waombea mema, na waombea baraka, na waombea baraka katika maisha yao. Wabariki watokapo, wabariki waingiapo, wabariki usiku, wabariki na mchana, wabariki mjini, wabariki na mashambani. Kwa maneno ya nchi na umande wa mbingu ukaipambe ndoa yao. Mausia aliyoyatoa mchungaji Shayo kwa namna pekee sana, wape kuyaishi, ina Baba ukawatimizia ahadi zako. Mausia waliopewa na wazazi, na yale waliopewa na wachungaji, na yale waliopewa na viongozi waliotakia mema, wape kuyakumbuka na kuyaishi kwa ajili ya ndoa yenye furaha. Baba, nakuomba tena wape baraka wa kwanza, wape kukupenda wewe kila siku, wafurahie kuitwa wa Kristo, tena Waadventista wa Sabato. Wadumu kuwa waaminifu kwako, watoe vya kwao kwa ajili ya kazi ya Injili, wakatoe muda wao, mali zao na karama zao kuunga mkono kazi ya kanisa. Wawe waaminifu katika zaka na sadaka, ili na Baba ukayakuze mapato yao na kuwatimizia ahadi zako. Baba wa mbinguni, wape baraka wa kupenda watu, wa kupenda ukarimu, watenge mbali na uchoyo na ubinafsi. Iwe ni nyumba ya makimbilio. Akija mwenye njaa kwenye nyumba hii akashibishwe, akija mwenye kiu akanyweshwe, akija aliyepotea akapatikane, Akija mwenye huzuni akafarijike. Ndoa ya Faraja na Fadhili iwe mbingu ndogo. Mungu wangu Baba, nakuomba tena, wape tena mbaraka huu, wape mbaraka wa kupendwa. Hawa kila mtu akawapende, wazazi wao wakawapende, ndugu wakawapende, kazini wakawapende, kanisani wakawapende, na kila atakayewaona tu hata kwa mara ya kwanza akawapende na kuwatakia mema. Afu Baba nakuomba sasa, ikifika Baba saa hiyo isikawie kama mchungaji alivyowahusia. Baba tunakuomba kwa ajili ya uzazi. Kanyoshe mkono wako wa uumbaji, uguse matumbo yao ya uzazi. Kama pastor alivyowatamkia baraka, wape kuzaa watoto wazuri, wakalijaze podo lao uzazi, tena watoto wazuri wenye akili, wakajenga na familia bora katika maisha haya, waandae uzao wao kwa ajili ya uzima milele. Familia hii na uzao wao ukaitwe uzao wa watu wenye akili, ukaitwe uzao wa wacha Mungu, ukaitwe uzao wa watu wenye pesa, ukaitwe uzao wa watu wanyenyekevu, ukaitwe uzao wa watu wenye hekima. Familia ya Fadhili na Faraja. Lakini Baba, kwa ajili Baba ya mbaraka wa leo, kama kuna mtu hapa kijana wa kike au wa kiume ana hamu ya ndoa lakini bado hajapata wa kuona naye, katika hao waliosimama ambao nimewaita ili nao niwabariki, kama kuna mmoja wao ana hamu ya kuolewa, ana hamu ya kuoa, hajampata mtu, leo ukamkumbuke majira kama haya mwakani, naye akawe kwenye ndoa yake. Lakini Mungu wangu, kama kuna ndoa katika watu waliohudhuria humu, ni watu wazima sasa, lakini ndoa yao haina amani, haina furaha, haina vicheko, haina maelewano, leo wakasameheane. Waliohama vyumba wakarudi kwenye chumba cha ndoa, waliohama vitanda wakarudi kwenye kitanda cha ndoa, wanaolala mzungu wanne wakalale pamoja, wale wanaolala na bukta na pensi na suruali wakalale mlalo wa ndoa, wakaacha ukorofi, ndoa zikalainike ziwe na furaha. Enyi Fadhili na Faraja, Bwana abariki na kuwalinda. Bwana awabariki na kuangazia nuru yake. Bwana awabariki sasa na hata milele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila aliyefurahi na aseme kwa nguvu amina. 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 Tusimame. Tusimama mude mahali penu. Kwamba sasa mchungaji na mzee wa kanisa mwe wa kwanza kuwapa mikono ya kuwapongeza. Asante sana. Asante sana. Mabesti wao wapongezeni wenzenu, na matoni wao wapongeze watu wako. Asante sana. Asante sana. Sasa pastor apeleke pale kwenye meza ya serikali ukawasainishe vyeti. Basi kwaya iliyoandaliwa, pastor ni sawa eh? Kwaya iliyoandaliwa. Ah, Fadhili, unaendaje hivyo? Fadhili, Fadhili. Wewe Fadhili wewe. Mbona una wewe? Mambo gani unataka kufanya haya? Naona hata Mama Korota ameshangaa akacheka. Mambo gani unataka kufanya haya? Kwaya, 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 karibuni jukwani kwa wimbo wakati hawa wako kwenye meza ya serikali.
Iloanza pale Edeni kati ya Adamu naye Hawa, Mungu aliwaunganisha pamoja, zimefuata ndoa nyingi, ila leo tushuhudia ndoa kati yake ndugu Fadhili na chaguo lake na Faraja. Tumekusanyika siku ya leo kushuhudia matendo yake Bwana, kwani karuhusu muunganiko wa ndoa hii kama ilivyokuwa bustanini Edeni. Tumekusanyika siku ya leo kushuhudia matendo yake Bwana, kwani karuhusu muunganiko wa ndoa hii kama ilivyokuwa bustanini Edeni. Tumaini Yesu Kristo ndiye awe kiongozi katika ndoa hii, msimwache ili awaongoze safarini, upendo utawale na heshima, uvumilivu viwe ndani yenu siku zote, nyumba yenu ikawe mbingu ndogo. Tumekusanyika siku ya leo kushuhudia matendo yake Bwana, kwani karuhusu muunganiko wa ndoa hii kama ilivyokuwa bustanini Edeni. Tumekusanyika siku ya leo kushuhudia matendo yake Bwana, kwani karuhusu muunganiko wa ndoa hii kama ilivyokuwa bustanini Edeni. Bwana awe ngao imara katika ndoa yenu, wapendwa, mtumaini zizukapo dhoruba, mtazameni na atawavusha salama. Bwana awe ngao imara katika ndoa yenu, wapendwa, mtumaini izukapo dhoruba, mtazameni na atawavusha salama.
Wazazi mjiandae kwa ajili ya picha. Maids, njoo. Wa kiume mje huku, wa kike mwende kule. Chap chap. Jipangeni sasa.
Tafadhali. Haya, rudi. Asante wazazi wa bibi harusi, mzee Maiba na mke wako tafadhali. Asante, asante. Kwaya mjiandae, kwaya Mzizima. Asante kwaya. Mje mpige picha na maharusi. Kama mlivua majoho mnataka myavae, ngoja niite ndugu jamaa na marafiki. Wakati mnayavaa, ndugu jamaa na marafiki wa bibi harusi mje. Shehemba, nisaidieni viti visogee maana nafasi itoshe. Ndugu jamaa na marafiki wa bibi harusi. Ndugu jamaa na marafiki wa bibi harusi. Ndugu jamaa na marafiki wa bwana harusi. Chap chap. Ndugu jamaa na marafiki wa bwana harusi. Wakati kwa Mzizima anajiandaa, Redeemed pia wajiandae. Wengine mje huku nyuma, wengine mpande hapa ili kamera ziwaone. Pandeni hapa, wengine pandeni huku nyuma huku. SDA Mzizima kwaya chap chapu. Mzizima kwaya. Wakati huo Redeemed kwaya mnajiandaa pia. Wengine wasimame nyuma kwenye ngazi ili nafasi itoshe. Wengine waende kulia kwa bwana harusi kule, msijiseke upande mmoja. Redeemed chap chapu, Redeemed kwaya chap chap.
Mdogo, mama mdogo wa bwana bibi harusi, baba mdogo na mama mdogo njooni. Kina baba mdogo na mama mdogo njooni. Sawa. Mafundi mitambo na wapiga kinanda pia mjiandae. Na watu wa kamera, mjiandae na nyie mje mtoke picha, mtokaki kwenye picha nyie. Na nyie mje. Haya, mafundi mitambo, watu wa vyombo mje, watu wa piga kinanda mje. Wote wote hapa. Na wa kamera sijui mtagawanyaje, wengine wapige, ila wewe wa video unaweza ukaenda. Njooni mpige picha. Huu unaitwa upako. Huu unaitwa upako. Malima na wewe jiunge na hao. Hizo we. Haya, jiungeni, jipangeni, tieni pozi hapo. Kama mna mapozi leo atapatikana. Wewe mbona umekaa mbali sana? Sogea hapa mbele kidogo. Hiyo inaitwa haki bin haki. Kuna niliyemsahau, nataka nirudishe taratibu kwa matron na mafundi mitambo, sisi tuage. Kuna niliyemsahau, sija kaniangalia kwa jicho la usuda. Na wewe unataka njoo, kama kuna nimekusahau simama uje upige picha. Hamna tena picha ya hapa, tukitoka tumetoka. Kama nimekusahau njoo kabisa mwenyewe jisalimishe hapa upate picha. Haya. Asante. Asante, imeisha hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa baba. Shangazi, shangazi yuko wapi? Kina shangazi? Haya, mkuje. Msije mkaacha. Mmoja huku, mmoja kule. Mmoja aje upande wa huku wa bwana harusi. Jamani, hataki kuacha mtu. Kwa hiyo kama umesahaulika uje. Wajomba mpo? Wajomba? Wajomba mko wapi? Mjomba naye ni mama. Haya, wajomba. Nimemwona bibi na nasimama, sijui anakuja. Haya, bibi ameenda kumchukua bibi mdogo. Haya. Kuna wajomba wanakuja, njooni. Haya. Msije mkanunia bure mkasema mimi ndio nimewabania. Asante. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Matroni, nikurudishie kipaza sauti ili umkabidhi anayehusika. Dada zake Faraja mko wapi? Mbona mmejificha nimeambiwa? Shemeji zake Fadhili mpo? Shemeji zake hawataki picha. Mnataka picha kweli? Mbona mmejificha hivyo? Wakati matroni anakuja nimpe maiki dada zake Faraja mje kama mpo. Kama msikae mbali jamani. Yaani leo siku ya Faraja mdogo wenu, au sio? Msijifiche, msi. Haya. Matroni uje nikuachie nini, sisi tunaondoka zetu. Haya, fundi mitambo wawekee instrument ya kuwatoa. Haya, maharusi mrudi sasa kwenye stage. Fundi mitambo anataka kuwatoa. Haya, fundi mitambo watoe. Mwenyekiti wa kamati, utaratibu tunakoelekea. Ndio maana nimeita anayehusika aje. Sasa hajaja, yuko wapi? Haya. Karibu. Babu yuko wapi? Babu. Babu hayupo, babu yuko wapi?